Tupo kwenye Business Networking Cocktail Party ya mwaka 2025 na wageni mbalimbali wako wanajumuika na sisi katika red carpet hii ya usiku wa leo. And hope uko na enjoy pote pale ulipo na pote pale ambapo unatusikiliza. And this time tupo na mgeni hapa.
Atajieleze mwenyewe yeye, atuambie ni nani na anajisikia sikiaje kuwa mahali hapa usiku huu.
Ni nani lakini pia
Kwanza naitwa Jumbe Lameck Jumbe, mwenyekiti SMAUJATA mkoa wa Kigoma. Nikisema SMAUJATA, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania,
Ukisema SMAUJATA unamaanisha nini?
Okay.
ambayo ni wizara ambayo iko chini ya Dr. Dorothy Gwajima, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi kwa hiyo ndo ni jambo letu hilo inaitwa SMAUJATA.
Yani ni iko chini ya wizara, okay?
Kwa hiyo ni taasisi ambayo iko pamoja na ustawi wa jamii pamoja na ofisi ya maendeleo. Ndio maana ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania.
Okay.
Okay.
For the very first time Comfort wapo hapa. Sawa, for the first time Comfort Time wametuletea tukio kubwa sana la kuwakutanisha wafanyabiashara na viongozi kutoka taasisi mbalimbali, na wewe ukiwa ni miongoni mwa viongozi kutoka kwenye taasisi unayoiongoza, unalionaje hili jambo?
Tukio ni kubwa. Kwanza wametufanyia vizuri sana kutuletea tukio kama hili. Kwanza linatukutanisha watu kuwa pamoja. Cha kwanza kuna wapo matajiri wa mkoa wa Kigoma wanafanya biashara, wengine hawawafahamu. Kwa maana yake mimi leo nikitaka kumuona mmiliki wa Greenview Hotel naenda kumuona, namuona.
Yes.
Nikitaka kumuona mmiliki wa Sunset Vista Hotel naenda kumuona. Nikitaka kumuona tajiri Kilaumba namuona. Yaani maana yake hata viti hakuna, maana yake unaenda unawatembelea.
Unatembea, yes.
Kwa hiyo nikitaka kumuona manager wa nimemuona wa TCB Benki naenda kuongea naye, wa NMB Benki naenda kuona naye. Kwa hiyo na nimeona wafanyabiashara pia, dada Grace wa Kidiama na jambo naye naenda kumuona. Kwa hiyo jambo zuri sana, jambo zuri sana.
Ukiachana na hili la kwenda kuwaona hawa public figures ambao wako kwenye taasisi tofauti tofauti, ni kitu gani kingine unataraji utaondoka nacho usiku wa leo?
Mimi nafikiri kwanza unajifunza mengi. Kwanza yani unajua kukutana na watu ambao tayari wana mafanikio, yani lazima na wewe uiwe. Yani uiwe.
Unakuwa na ule wivu wa maana,
Kuyapata.
Unasema huyu imekuwaje?
wivu wa kimaendeleo.
Na kwa kweli na leo nitawauliza maswali. Yani lazima niwaulize maswali.
Oh, okay.
Nishapata na maswali kabisa, nimeshaandaa, nikimuona fulani nitamuuliza. Nikimuona huyu nitamuuliza. Kwa hiyo naamini kabisa leo nitatoka na kitu hapa.
Jumbe, wewe ni kijana ndani ya mkoa wa Kigoma na ni mmoja wa kijana ambao tunasema mnafahamika sana kutokana na juhudi zenu za kufanya kazi hapa na pale. Sasa kijana ambaye anakutazama sasa hivi pengine hapendi kufanya, I mean kuconnect, I mean kuja kwenye hizi events za namna hii, unamwambia nini popote pale alipo?
Wanachelewa.
Oh, okay.
Yani ni kuchelewa kwa sababu unaposikia vitu ambavyo vinaukutanisha jamii, unaposikia jambo ambalo linakutanisha watu, wewe unatakiwa uungane kwa sababu lazima ukapate mawazo mapya. Unaweza kawa una pesa afu umeziweka ndani, lakini leo ukimuona mtu mwenye pesa anatoa mawazo mawili matatu, kwa sababu leo wametulia, maana yake unatoa mawazo ambayo kutoka moyoni. Kwa hiyo lazima wewe uangalie, unaweza kujikuta unatoka na ulikuwa na mpango wa kufanya biashara fulani, unatoka na biashara nyingine, idea nyingine.
Okay.
Hebu ngoja tuanzie hapa, labda nianzie hapa. Kwa hiyo wewe ukikaa nyumbani ukisikia vitu kama hivi, lazima uvifuate, uifuate nyota yako inapokuelekeza. Yani hapo unakuja kuchukua maarifa. Wewe.
Basi mzee wangu Jumbe, tunakushukuru kwa usiku huu.
Asante sana, asante sana.
Haina noma.
Karibu sana.
Asante sana, asanteni sana ndugu zangu.
Haya.